You are violent, you are depressed, yani how are you going to believe in yourself? Hell no. Hapa haya mambo nayoongelea hapa, yani hii ni personal testimony. Ndio maana uhakika. Alafu ile ya pili ndio TikTok brain ya mwisho pale. Struggling to focus. Kaa hapa, sikiliza anachoongea MD pale nusu saa. Usiguse simu yako. Uone akili yako inavyotaka kukimbia. Usiguse simu yako, usiguse PC, yani msikilize tu MD anaongea pale. Sio, wewe tulia yani, tulia basi sikilize. Nenda kwenye vikao vya bodi huko huko juu juu kwa amekaa wale madiji madiji wale. Uone. Kama tu hivi yani composure, yani composed, unasikiliza every detail. Wako. Hapo tunaelewana vizuri.
Sawa.
Tuko sawa eh? Kwa sababu hakuna media, hakuna mwanasiasa, hakuna daktari anaweza kuambia ukweli. Utakuja kutibu tu symptoms. Unaumwa nini wewe? Nahisi saa ingine nikilala naona kama watu hawanipendi, nikitembea watu kama wamenizidi, ah, chukua hizi dawa kanywe. Pumzika huko. Si ndio hivyo? Kesho ni seko, utarudi tena pale pale tukupe dawa, sivyo? Rudi tena tukupe dawa. Lakini they'll never tell you the truth kwa sababu kwenye generation yetu sisi kama kuna kitu tukipenda ni ule ukweli ambao utatuchukua muda mrefu sana kuchange, alafu it will be painful. Nataka quick fix yani. Nini, dawa ya kufanya uwe si nini hiyo hapo. Siku ngapi? Tatu, haino wenyewe. Ndio hivyo? Okay. The big question ni kwamba is fine. Hivyo? Tuondokane na hiyo kitu hapo.
Tulale.
Haya.
Umeona TikTok?
One of the ancient vitu katika vitu ambavyo ni ancient kweli kweli kwenye dunia yetu leo na viligunduliwa muda mrefu na vimechange sana maisha ya binadamu ni kuandika. Right. Tumedesign vitu vingi, kwa mfano madaraja, barabara, internet, sijui nyumba, utagundua kwamba hivyo vyote vina schematic drawings, diagrams, maelezo, tunaandika proposal ili tupate deals. Hapa tukikaa lazima tutaandika tu, si ndio hivyo? Writing is one of the ancient discovery of a human being. Na ndio maana hata ukienda kwa miaka hiyo ya zamani kwenye macave utakuta wale mazinja wale mababu zetu walikuwa wanafanya, wanachora, wanafanya nini, because walikuwa wana express whatever was walikuwa wanapata ndani, si ndio hivyo?
Magoli hizo.
Hata mtu akiwa na maono ya kitu fulani anafanya anaandika. Vitabu vya kidini watu walipata hayo maono wakafanyaje?
Kaandika.
Wakaandika. Yaani utakuja kugundua kwamba writing is how a human being explains au tries to portray what is going on inside of him. Tunasoma vitabu vya kawaida hivi, kwa mfano My Life My Purpose. Ni kitabu cha nani kile? My Life My Purpose.
Telefoni.
Cha Mkapa.
Cha Mkapa. Sio, kwa anajaribu kuelezea whatever is going on. Na kama mtu unajisikia vizuri, unajisikia kumpenda mtu, unamwandikia ujumbe, sio?
Mm.
Au unajisikia labda umekasirishwa, kama unasikia umetoa namba ya nini? Ya speaker Mwanza. Kwa hiyo watu wanamtumia message tu, yani wanamwagika, yani wanatema, si ndio? Kwa sababu wanataka watu express vitu kutoka ndani. Lakini pia writing and talking vinaenda in conjunction, vinaenda pamoja. Ehe. Na ndio maana nikasema one of the signs ya defective person kwenye soul is how they write, is how they talk. Unataka kuongea haraka yaishe, TikTok mic. Sasa. Sio? Eh? Kwa hiyo pia writing is how we communicate our thoughts and beliefs. Ndio? Nikitaka kuweka mawazo yangu nitafanyaje? Nitaandika. Haya. Umeona pale? Corrupt soul manifests in corrupt writing. Hmm? Leo tusema hatuna muda. Nilikuwa nataka sema tuchukue karatasi. Kila mtu apewe karatasi. Alafu tuandike. Alafu baadaye zile karatasi ningewarudishia. Alafu mjisaishie wenyewe. Ningekuwa kwamba I have a problem.
I have a problem. I understand. Kwanza mlikula muda wangu. Unataka mjibu yako. Kwa hiyo sasa writing pia ina portray internal environment ya mtu. You want to see how composed a person is. Unataka kuona mtu ana mawazo gani kichwani? Anafikiri yani ni mtu wa namna gani? Mpe pen and paper. Mwambie write 2 pages about yourself. Here. Utapata majibu yako yani chapu yani. Ndio yanapoanza mawazo yake yanavyo flow, yanavyoenda. Unafikiri wewe ukienda kuomba deal za maana unakwambia write a proposal. Unaona huwezi kukaa mkaongea tu, sikiza mkumita dai madeni yako. Percent yako ngapi hapo? 5. Au nini? Nendeni. Mbona unataka proposal? Sio mtu ambaye yuko calm and confident ataandika vizuri methodically, yani artistically. Unaona jinsi anavyoandika. Writing can tell you about a person. Haya. Soma hiyo chat. Eh? Mama. Poa. Niaje? Kimya sana. Naona napiga lakini upokee unazingua. Unataka nikueleweje? Kama hutaki ungesema. Ehe, huyu mtu ana mind yake iko sawa hiyo au TikTok brain? Hii ni TikTok brain. Angalia kwanza, to evaluate hapo kwa sababu ndio majibu yetu yako hapa. Mambo. Poa. Umeona huyu jamaa wa pili huku si mdada, huyu utakuwa mdada.
Kwa nini awe mdada?
Kwa sababu message moja huyu jamaa double text
Ni mkaka, ni mkaka.
Mdada afu amtaki
ni mkaka.
Eh,
mwenzie.
Haya.
kama utaki ungesema ni mdada anaweza kusema.
Ile pale mdada amtaki mwenzie.
Mkaka huyo, huyu ni mkaka tena ni wewe.
Haya sasa. Mnaona hiyo kitu hapo? Haya, sasa nataka niwaonyeshe kitu kimoja. Hivi ukitaka kumuuliza mtu, unahitaji viulizo vingapi? Mr. Swali. Viulizo vingapi unahitaji?
Si keyboard kaweka vinne.
Kimoja. Viulizo vingapi pale? Vitatu. Wewe ukisema ni aje? Maana ukiongea vitatu pale, unataka nini yani? Unataka wewe unaona umekasirika.
Eh.
Kuna kitu fulani hizi message zinakuambia kuhusu mtu aliyetuma hizi message.
Detective Soul.
And TikTok brain. Usisahau. Umeona sasa? Kitu cha kwanza, if unataka kucompose, kurudi kwenye na previously where you were.
Ya Mungu.
Ndio hivyo, start by observing how you write. Itaenda kucorrect all the codes ambazo zimekaa vibaya kwenye nafsi yako. Slowly.
Okay.
Mambo is okay, lakini where is the full stop there?
Mm.
Unapoandika ukimaliza sentence, hebu weka kiuliza nani bwana, sentence hii imeishia hapa yani.
Lakini yeye si alikuwa kwamba anaendelea, ndio maana akaweka mambo umjibu afu aendelee.
Aendelee. Haya sasa. Haya sasa tuende kwenye achana na ile sana ni nadhani ipo okay, sio? S ile ndio tunajua kila mtu anabidi aweke S pale, sio?
Ndio.
Haya, zile L, zile nukta tatu zinafanya nini pale?
Mwendelezo.
Uendelee. Ah, afadhali.
Zinaendelea. Zinaendelea. Haya. Haya sasa naona napiga lakini upokei, alafu tena ellipse unazingua, alafu unataka nikueleje tena? Kama hutaki ungesema.
Ilikuwaje kwaje?
Sasa hapo, this is not just a text ambayo tunataka tudiscuss. Nataka tuongee whatever mtu anapokuwa anaandika vile ina reflect nini kwenye nafsi yake. Kama hamna mtu ambaye yuko safe, kwa sababu kila tumesha consume media za kutosha, tumekuwa program na society mara kibao. Lakini you can start today kwa kuwa composed. Ukianza kuwa composed kwenye wherever you are writing, wherever you are talking, unaanza kufix code za ndani mdogo mdogo. Utaanza kugundua kwamba hata mawazo yako sasa yanaanza kuwa composed kichwani. Ukitaka kuwa composed kwenye kuandika, lazima uwe composed kwenye mawazo, si ndio hivyo? Ukiwa composed kwenye mawazo, maana yake sasa tunaanza kupokea message zetu pure kutoka kwenye spirit. If I'm calm, kwenye silence, mawazo yako yamepangika, then your spirit can talk to you.
Mm?
Umenielewa?
Rudia.
Mimi nikisema hivi nataka kukutext kwa mfano ile pale.
Nataka ni text kwamba mbona kimya na kupigia upokee, unataka nikuelewaje? Kama unataka ungesema. I have to think of a way nitaandika message moja ambayo ita present vyote vile pale. Maana tayari naanza ku utilize my own resources, my own mind, my own creativity, si ndio hivyo?
Mm.
My own voice. Niandike nini pale? Kwa maana yake hiyo behavior ni kama muscle. Ukitumia muscle hiyo leo, kesho, kesho kutwa, ta ta ta, mwezi, miezi miwili inakuwa ni automatic. Believe me, mimi siku hizi na Google only vitu ambavyo ni specific. Capital city of Cote d'Ivoire. Sijui ni wapi. Capital city of Cote d'Ivoire ni wapi? Sijui. Kwa hiyo vitu kama hivyo, lakini ile ni Google tu kwa sababu kitu ambacho naweza nikafikiria mwenyewe, nika compose text, nikaenda labda nikafanya kitu mwenyewe, yani nikakaa nikajiuliza mwenyewe nikaandika. I do it myself. Sawa hapo. Kwa hiyo I urge you today, kama hatujaiba muda wa mwajiri, initiative ya kwanza, look at the way you are writing.
Okay.
Cha pili, you can start today, take your page, Mr. Swai, write about yourself. Ukipata time hivi, who am I? Write on a paper. Kama mimi Mr. Nelson Sakaya, nina familia, nafanya hivi na hivi na hivi, mimi napenda nini, unaandika tu, alafu yale mawazo yawe composed. Believe me, it can be hard. Sio? It may seem difficult at first, but everything is difficult at first. Sawa sawa. Kila kitu mwanzoni ni kigumu. Na nataka tuone page moja hapa tuiona. Unaona? This is the last thing tunaongea kwenye session ya leo. Unaona haya maswali pale?
Mhm.
Who are you? Why are you here? Where are you going? Yeah. Who are you ni identity, si ndio? Why are you here ni purpose. Where are you going? Vision. Yeah. Kwa hiyo wherever you are going to write about yourself today. Au sio lazima write today au ufanye nini Mr. Swai. Umeona haya maswali? Ukiamka zako pale asubuhi, kabla hujafanya chochote, jiulize, who am I? Why am I here? Where am I going? Believe me, tofauti kubwa nilichogundua kama tofauti kubwa kati ya klasi yetu sisi na ile klasi ya juu. Ile klasi ya juu ina clarity. Sisi hatuna clarity. Lakini those people, they know who they are, why are they here, where they are going. Haya. Nataka swali moja tu, mwenye swali. Sia.
Kwenye hivyo vitu vya kufanya ili kutibu your soul au kufanyaje, umesema writing. Je, ChatGPT inaingiaje?
Ah.
Yeah, like
Haya. Mimi sio kwamba nikiwaambia mimi situmii ChatGPT itakuwa ChatGPT itakuwa mwongo, sio? Ni tool ambayo ni effective, yani. Inasaidia kufanya nini na nini. Lakini sasa kama mimi nataka ChatGPT niandikie passage fulani, I should write it myself first. Si ndio hivyo? Andika kwanza, compose your ideas. Kachukua ile nani passage kaiweka kwenye ChatGPT, iambie paraphrase. Sina paraphrase, sio? Ndio.
mm.
Ndio. TikTok break. Kwa hiyo inaweza kufanyaje? Ika paraphrase.
Binti nimekata, nimekata.
Kwa hiyo unaandika kidogo. Mkuna.
Yaani mimi hapa kwa kweli sina swali, lakini nadhani kama sijui kama yani maelezo yamenielewesha afu yakanichanganya.
Break.
Kwenye kitu gani?
TikTok break.
Nadhani TikTok break. Mimi kwa upande wangu nimeweza kujifunza kitu kikubwa sana hasa kwenye kuweza kujitambua yani wewe mwenyewe.
Yes.
Na kumbe kuna vitu vidogo vidogo sana ambavyo tunavifanya na tunaona ni sawa, lakini kumbe vina impact Ule muonekano wetu sisi kama binadamu. Na hasa nimegundua kwamba pia mazingira ya kileo na lifestyle ambayo tunaishi, yani itaendelea kutuharibu sana kama hatutakuwa makini, kwa maana kupata elimu kama hii, kwa sababu vitu vingi ambavyo vinajitokeza saa hizi karibu vyote vinaenda kuathiri nafsi. Karibu vitu vyote vinaenda kuathiri nafsi. Kwa hivyo kama tusipojua ni namna gani wa kuvitumia na ni wakati gani unapaswa kuvitumia na unatakiwa uvitumiaje, basi tutakuta jamii yetu itaharibika sana. Ndio kitu ambacho labda nimekiona.
Umekipata. Namsikia bosi? Mr. Swai timekeeper wa chini chini anaangalia anambia bwana Simon. Time.
Hapana Simon, mimi pia nikijaribu kuungana na Sakaya anachokisema, lakini mimi nauelewa pia yani athari za teknolojia, yani kuzizuia ni ngumu sana.
Yes.
Yani ni kama maafriko yakiingia ni yameingia.
Lakini tulisema yani hatuwezi kuzuia, lakini tunaweza tukawa aware, sio?
Mm.
Yani unapokuwa una move around unajua kabisa kila kinakuja kwenye engo hii, kwa hiyo nisogee kwa hivi, sio? Ipite. Hatuwezi zuia teknolojia internet na nini, hatuwezi, lakini tunaweza kuwa aware and then tukasave. Sio nimejibu swali lako eh? Haya, nataka niulize swali la mwisho. Nataka nitengeneze session ya tatu, series ya tatu ya hii. Ambao wako wana agree tutengeneze ya tatu au to dive kwenda kwenye script. Tutaendelea na soul session 3, sio? Hapo sawa?
Sawa.
Sawa. Basi weekend ya.